بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. روي عن كميل بن زياد النخعي أنه قال: أخذ بيدي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام فأخرجني إلى الجبان، فلما أصحر تنفس السعداء، ثم قال: يا كميل بن زياد، إن هذه القلوب أوعية فخيرها أوعاها، فاحفظ عني ما أقول لك. الناس ثلاثة: فعالم رباني، ومتعلم على سبيل النجاة، وهمج رعاء أتباع كل ناعق يميلون مع كل ريح، لم يستضيئوا بنور العلم ولم يلجأوا إلى ركن. يا كميل، العلم خير من المال، العلم يحرسك وأنت تحرس المال، والمال تنقصه النفقة والعلم يزكو على الإنفاق، وصنيع المال يزول بزواله. يا كميل بن زياد، معرفة العلم دين يدان به، به يكسب الإنسان الطاعة في حياته وجميل الأحدوثة بعد وفاته، والعلم حاكم والمال محكوم عليه. يا كميل بن زياد، هلك خزان الأموال وهم أحياء، والعلماء باقون ما بقي الدهر، أعيانهم مفقودة، أمثالهم في القلوب موجودة. إنها هنا لعلما جما لو أصبت له حملا، بل أصبت لقنا غير مأمون عليه، مستعملا آلة الدين للدنيا ومستظهرا بنعم الله على عباده وبحججه على أوليائه. Ndugu zangu wapendwa, bado tuko katika khutba tulizozipa unwani ya mfululizo wa nyasia za kimalezi, na nilizungumza katika khutba ya kwanza kwamba katika asalib zilizotumika katika Qur'ani na katika Sunna ni uslub wa tausia ambao una msukumo mkubwa katika mahusiano, hususan ya anayehusia ni nani na anayehusiwa ni mtu gani. Leo twataka kusimama katika wasia wa tano ambao huu ni wasia wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, alomuhusia mmoja katika wanafunzi wake wa karibu sana, naye ni Kumail. Na mwamjua Kumail ndiyo yule aliyeipokea duau Kumail, ndio ikamkuliwa kwa jina lake tunayoisoma kila Lailatul Jumaa, Kumail ibn Ziyad an-Nakhai. Asema Kumail, siku moja Amirul Mu'minin alinishika mkono, akhadha biyadi, Akanitukua, fa akhrajani ila aljabban, ay ila sahra, yani alikwenda naye kando, alikuwa na maneno mahsusi ataka kumwambia. Ni kama pale wewe mtu anapokushika mkono akaitenga na watu akakutukua wewe kando. Fa akhrajani ila aljabban, akanitukua mimi tukatoka kwenda kwenye majangwa faragha. Kisha asema falamma ashara, alipofika majangwani, tanafasa suada, alivuta pumzi ndefu. Yani mufasirina wanena tanafasa tanafusan mamdudan tawila, yani kama mtu ana kite kwenye moyo wake, kama mtu ana utungu kwenye moyo wake, kama mtu ana mambo yamemsinya kwenye moyo wake, atwambia tanafasa suada. Tanafusi hii nikisimama katiti katika kipande hiki chataka kutueleza hali alokuwa akiishi Amirul Mu'minin kwenye moyo wake, ambao atakuja kuibaini mwisho wa wasia. Pili, ataka kumwambia Kumail, nataka kukupa tajruba ndefu ambayo yafikia miaka 30 katika kuishi kwangu, katika kila daraja, mpaka kufikia leo kuwa mkuli wa khalifa. Kisha baada ya kuvuta pumzi ndefu akamkhutubu akamwambia, ya Kumail ibn Ziyad, e Kumail, nisikiliza huu wasia nitakao kukupa. Kwanza nakwambia, inna hadhihi alquluba awiya, hizi nyoyo ni zombo. Awiya ni jamu ya wiaa. Kama vile chombo chochote hutukua zitu ndani huhifadhi. Leo ukitukua pipa ukilitia mai, yataketi mai ndani ya lile pipa. Leo ukitukua mfuko ukatia sukari ndani, ukatia mtee ndani, ukatia zitu ndani, zitaketi ndani. Kwa hivyo wi'a kazi yake ni yahfadhu ma yudha'u fihi, huhifadhi kinachowekwa ndani yake. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu ameziumba, inna hadhihi alquluba awiya, hizi nyoyo ni zombo, kitiwacho ndani hufanya nini? Huhifadhiwa. Na zombo ziko tofauti. Hizi zombo tunazotumia, kuna zingine zina nguvu zaweza kuhifadhi kwa muda mrefu, kuna zingine ni wastani, kuna zingine baada ya muda hufanya nini? Huvuya. Sasa amwambia na moyo bora ni moyo gani? Fakhairuha, yani khairul qulubi, nyoyo bora, awaaha, ni zile zenye kuhifadhi zaidi. Kila ukiuzowezesha moyo kudhibiti, kwa hivyo ni chombo ambacho kitakuwa kina nguvu. Sasa amwambia fahfadh anni ma aqulu laka, sasa mimi nataka ufanye moyo wako ni chombo na uhifadhi maneno muhimu nitaka kukwambia yo. Amirul Mu'minin amwambia Kumail na atuambia sote maneno gani? Amwambia annasu, nukta ya kwanza ya wasia, annasu thalatha. Nawaambia haya ni maneno ayazungumza kupitia tajruba na khibra aloishi. Watu wako aina tatu katika hii dunia. Wa kwanza asema faalimun rabbani, sio alim peke yake, ni alimun rabbani, ni mwanachuoni, ni msomi. Mtu wa kwanza utakutana naye ni msomi. Rabbani ni nisbatun ila rabb, yani ilahi, ni mwanachuoni wa Mungu. Mwanachuoni wa Mungu si maana aliyesomea dini, yani elimu yake aitumia kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faalimun rabbani, huyo ni wa kwanza. Ay mutaallihun arifun billahi wa shari'atihi wa ya'malu bimujibi ilmi. Kuna watu wana elimu lakini zitendo zao ni tofauti na elimu yao, tabia zao ni tofauti na nini? Na elimu yao.
Lakini wakati unapomuona msomi na maneno yake, zitendo zake, akhlaqi zake, suluki zake, anavyo behave, yani atembea kwa misingi ya kielimu, na hii ni ngumu. Utaona hiyo hata wengi katika wasomi, mara utamuona ametoka kwenye zipimo za kielimu, azungumza kama watu wa barazani. Tokea mara nyingine ni ubinadamu. Ilmu ni gani? Ilmu ni ile inayokusarifu chochote unachokifanya kabla ya kukifanya, kwanza wakirudisha kwenye misingi ya nini? Ya elimu. Yani mathalan unapomuona msomi asukuma maneno na kuropokwa bila ya dalili, bila ya kutegemea, kisha wampata msomi yule ule katika mara nyingine huwahusia Waislamu musipokee habari ovyo ovyo, kwa sababu Qur'ani inatuambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, pindi fasiki anapoletea habari ichunguzeni. Lakini mara utamuona yeye atoa habari ambazo hazikuchunguzwa. Sasa pale huwa ametasarraf kwa kinyume na elimu, aijua aya, aweza kuisherehe injaakum fasiqun binaba'in, lakini amekosa zipimo za kumwendesha. Sasa alimu rabbani katika maana moya yake ni kwamba yeye elimu yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pili, tasarufati zake na suluki zake zenda sambamba na misingi ya kielimu inayohukumu fikra zake. Huyu ni mtu wa kwanza. Pili, wa mutaallimun ala sabili najat. Mtu wa aina ya pili si mwanachuoni, lakini uko katika barabara ya kusoma, ya kutafuta elimu. Lengo ala sabili najat, atafuta kuokoka. Sabilu najat ni afike na yeye awe alimun rabbani, yani uko barabarani. Huyo ni aina ya pili. Tatu, amwambia aina ya tatu, wa hamajun ru'a. Hamajun wenye lugha watuambia yani humqa la nidhama lahum wala uqul, ni watu ambao ni wapumbavu, hawana nidhamu wala hawana akili. Na ru'a yani ni safala, aradhi. Hawa ndio aina ya tatu, yani ni watu ambao huisukumia tu katika maisha yao, huiendea tu katika maisha yao. Hawa asema atba'u kulli na'iqin, ni wafuasi wa kila ukee, yowe lolote lipijwao wao wako nyuma yake. Yamiluna ma'a kulli rih, upepo wowote uvumao wao wauendeme, yani kama tanga, kwa sababu hawana elimu ya kuwaongoza katika maisha yao, hawako katika barabara ya kutafuta elimu ili wapate kuokoka. Sasa kinachoongoza maisha yao ni nini? Hamna kitu. Kwa hivyo leo wakisikia ukee upande wa mashariki waekelea mashariki, leo wakisikia ukee upande wa magharibi waekelea magharibi, leo upepo umevuma huku wakusi wakusi, wakaskazi wako kaskazi. Hawana mizani katika maisha yao. Kwa nini? Baada ya kugawanya, naingia nukta ya pili ya Imam Ali amfundisha Kumail na atufundisha sisi. Mwambia mimi katika kuishi kwangu na kuwakagua watu kwa miaka yote hii nimekuja kupata hizi grupu tatu. Kuna alimun rabbani, kuna na mutaallimun ala sabili najat, kuna na hamajun ru'a. Haya matatizo, Mama Ali aliishi matatizo mingi sana na akaingizwa kwenye zita ambazo hazikumuhusu. Amwambia haya matatizo yatokana na nini? Kwa ibara nyingine, alilmu walwa'yu huwa almiqyasu wadhabit, elimu na ufahamu. Napenda vizuri ziungo hizi viwili muzitanganye, elimu na nini? Na ufahamu. Waweza kuwa na elimu ndogo, lakini elimu iendemene na ufahamu. Na waweza kupata elimu kubwa lakini haina nini? Ufahamu. Ukamuona mtu ule hana tofauti na jahil.
Ufahamu wa kuyafahamu mambo. Cheupe ukakiona cheupe, cha bluu ukakiona bluu, cha green ukakiona green. Hapo ndipo huambiwa wewe una ufahamu halisi kwa lugha za kieo. Yani ufahamu halisia unamaanisha nini? Yani wayaona mambo vile yalivyo, sivyo unavyooneshwa. Kwa sababu kuna zombo katika huu ulimwengu za propaganda, ndio hiyo yamiluna maa kulli rih, huja zikakusawirishia mambo sivyo yalivyo, na zikakuonesha mambo sivyo katika hali yake halisia. Pale ndipo kunapokuja kitujio cha ufahamu, Arabu ita alwai. Mathalan, niwape mfano wa kihistoria, kisha tutakuja kwenye maisha yetu. Khalifa watatu aliuawa na watu wote wayua ni nani walomuua. Kabla hajauawa, alipotupwa, Imam Ali aliwaamrisha wane wawili, Al-Hasan wal Hussein, wende wakamlinde mlangoni, kwa sababu ya kuhofia fitna inayokabili. Akauawa na wale waliokiitwa thuwar. Muda si muda kukagongwa kwamba alomuua Uthmani ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Na watu wakati wa hamasa wakaamshwa, wakatoka kwenda kumpiga zita. Hii ni mifano ambayo tunataka tuione. Hayo ni mambo ya sera, tuyawate nyuma. Leo ni mangapi yanayofanywa, wanayofanya ni wengine, tukatiwa hamasa, tukafahamishwa mambo, tukaenda kupekwa kwenye kwingine. Yako tele kwenye maisha yetu ya kisiasa, kwenye maisha yetu ya kidini, kwenye maisha yetu ya kijamii. Kipi kitatulinda na mambo haya? Ni alilmu walwai. Ndio amwambia lam yastadhiu binuri lilm, kwa sababu hawakushikilia mwangaza wa elimu unaolimuka ukaonesha mambo yalivyo. Walam yaljau ila ruknin wathiq, na hawakutegemea nguzo ya sawasawa, alwai. Sasa walipokuwa namna hiyo, ndipo sasa walikuja wakatukuliwa na haya mawimbi. Suluhisho ya Amir al-Mu'minin, nukta ya tatu, amwambia Kumail, sasa ukitaka kuishi katika maisha haya na katika pepo hizi na mapambano haya, shikilia elimu kwenye mkono wako. Ndio amwambia ya Kumail, al-ilmu khairun min al-mal, elimu ni bora kuliko mali. Al-ilmu yahrusuk, elimu itakulinda wewe usiingie katika hamajun ru'a. Walmalu wa anta tahrusul mal, mali itabidi wewe uyalinde, uyatengezee mabengi na funguo, uyaekee walinzi, makuta, spaki. Amuoni leo nyinyi sehemu zenye mali tungu mzima, mabenki wapi? Kinacholindwa ni nini? Ni pesa za kukosesha wewe usingizi. Lakini umeona leo ilmu imetiliwa kufuli, imejengewa kuta, imetiwa kwenye masanduku. Amwambia anta tahrusul mal lakini alilma yahrusuk, ilmu itakulinda wewe. Kisha amwambia walmalu tanqusuhu nafaqa, mali ukiyatoa yapungua. Kwa milioni ukitoa itabaki laki tisia, ukitoa itabaki laki 8. Ama alilmu yazku ala alinfaq, ilmu kila ukiitoa yavia, yazidi. Wasani'u lmali yazulu bizawali, aloundwa kwa pesa ataondoka zikiondoka pesa. Sani' huna kwa maana ya ismu maf'ul, ni fa'il kwa maana ya maf'ul, yani yoyote ambao umaarufu wake, kupendwa kwake, kuheshimiwa kwake, kuwekwa mbele kwake ni kwa sababu ya mali, fahuwa sani'ul mal. Kwa hivyo yakiondoka mali hakuna atakaye kumsonga tena. Fasani'ul mali yazulu bizawali. Ya Kumail ibn Ziyad, ma'rifatul ilmi dinun.
Kutafuta elimu si masala ya ziada katika maisha yako, si masala ya nyongeza katika maisha yako. Maarifatul ilmi dinun yudanu bi, ni dini, ni kama kusali, ni kama kufunga. Wewe unaposali si ziada katika maisha yako, si kitu cha nyongeza, bali elimu ni bora kuliko ibada zote, bali elimu ndiyo ruhu ya ibada. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Mwenye Zubda asema yoyote anayefanya bila ya elimu amali zake zitarudishwa, la tuqbalu, hazikubaliwi. Kwa hivyo alilmu dinun yudanu bihi, bihi yaksibu linsanu ta'ata fi hayati, kupitia elimu ndio waweza kutii katika maisha yako. Wa bihi yaksibu linsana jamila aluhduthati ba'da wafati, kwa elimu ndio mwanadamu hubakisha utayo wake baada ya kufa. Wal ilmu hakimun wal malu mahkumun alayh. Kisha amaliza katika kipande hiki cha elimu, nendo cha mwisho, amwambia ya Kumail ibn Ziyad, halaka khuzanul amwal wa hum ahya, wameangamia wenye kurundika mali wangawa wako hai. Wal ulamau baquna ma baqiya dahr, na wanazuoni watabaki hata kama wamekufa, maadamu umebaki ulimwengu. Ahyanuhum mafkuda, ziwiliwili zao haziko tena, lakini amthaluhum fil qulubi maujuda, lakini sura zao, mifano yao, nyendo zao, maadili yao, malengo yao bado yako katika nyoyo za watu. Mwisho ilmu. Amaliza Imam Ali arudi kuifafanua alimu rabbani, amwambia ya Kumail. Hapa ndipo niwaambia atakuja ile pumzi alizozivuta, fatanafasa suada, ana kite ndani ya moyo wake, akamwambia ya Kumail, innaha huna la ilman jamma, hapa kifuani kwangu pana elimu nyingi sana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Lau asabtu lahu hamala, lau hapa kwa maana ya tamani, natamani nitapata watukuzi, yani watu ambao watakuwa tayari kuipokea elimu hii. Sisi twalalamika leo penye hizo elimu mbili tatu, sikia mashekhe leo wazungumza, watu hawataki kusoma, watu hawataki kuhudhuria, watu hawajiungi na madrasa. Haya ni matatizo yapo, maadamu hatuyawaweka watu kwenye kipimo cha umuhimu wa elimu, hatujawalelea watu, hatujawalelea vijana. Lakini hunena sisi la. Maisha yako ya kawaida, maisha yako ya kawaida, mimi na wewe, katika mazungumzo yetu yaonesha wazi kwamba sisi elimu si muhimu kwetu. Ikiwa wewe huko tayari kumwambia kijana umuhimu wa elimu ya dini na ukamuonesha kwa zitendo, huambia mara nyingi katika maneno tunayokosolewa, mathalan sisi mashekhe baadhi, mathalan utasikia mtu hukuambia mbao kwa wao ni yeye na wane. Sahihi. Mimi billahi alaika nataka kuuliza hili suala, nataka kila mtu ajiulize nafsi yake na apate jibu kwa ikhlas. Mfano ya hawa mashekhe ambao wametukua vijana zao wakawaekeza kwenye elimu ya dini, wale vijana hawakuwa na mabongo ya kuwa madaktari? Hawana akili ya uwezo wa kuwa daktari? Wale vijana hawakuwa na mabongo ya kuwa mainjinia? Wale vijana hawakuwa na mabongo ya kuwa mawakili? Kwanza tuulize swala hili. Pili, Wao hawakuwa na uwezo na satwa ya kutafuta fees za kuwapeka kuwa madaktari, za kuwapeka kuwa mainjinia, hawakuwa nazo satwa hizo. Hata kama hawana cash, hawakuwa wakisikizwa na watu waweza kupata fees ya kuwalipia vijana zao. Bila shaka majibu utasema walikuwa na uwezo. Kwa nini hawakuwapeka kule ambapo kuna mafanikio zaidi ya kimaisha? Kisha jiulize wewe, mwana amefaulu, amekuletea result za form 4 B ama A, nikwambie mpeke asome dini. Uko tayari? Wewe kama mzazi, kabla ya kijana mwenyewe, uko tayari kusacrifice? Mwambie mwanangu, usiende kusomea udaktari wala nini, mimi nataka uwe shekhe, uketi msikitini utoe hotuba. Utakuta kila mtu akwambia, siwezi kumpeka kijana changu kwenda kudhalilika, kwenda kuishi kwa sadaka, ungoja watu wakukumbuke kuna na shekhe msikitini naye na pekee, ungoje Ramadhani uwetewe unga, ungoje sijui nini uwetewe sijui tende, ungoje kadhaa. Sasa utaona kwamba ndani ya nafsi zetu ni kitu ambacho hakina thamani. Wa ila kama kina thamani tungewekeza kule kwa vijana zetu. Hapa ndipo mahala ambapo Imam Ali alivuta pumzi akanena, inna hahuna la ilman jamma la ajidu lahu hamala. Hapa nina elimu nyingi sana, sipati watukuzi. Bal asabtu laqinan ghaira ma'munin alayh. Mara nyingi hupata watu tu, ule huniuliza kwa huku, wale kaniuliza kwa huku, wakaambua katiti wenda mbio, wakataka lela kwenda kunenea tu mahala yamezia huko, siko kwenye kusoma. Au wengine wataka tu kuambiwa wamesoma. Haya ndio matatizo tunayoishi. Nini tunachotoka nacho kwenye wasia huu, ndugu zangu? Tunachotoka nacho katika wasia huu ni kupatia kipaumbele elimu katika maisha yetu. Elimu itakapokuwa imekita katika maisha yetu, hatutaweza kutezewa. Na napenda kusimama kwenye mambo mawili yanayoendelea sasa hivi ulimwenguni, ni yaunganishe na hapa muone vile tunavotezewa. Sisi tuko katika mwezi wa Septemba. Leo ni tarehe 10. Kesho ni tarehe 11. Vijana wingi pengine mambo haya walikuwa hawayazaliwa au wana mwaka au miaka miwili mitatu tulipoamka asubuhi inayojulikana kwa Septemba, sio 11. Ilikuwa ni 2002 kama sikukosea. Niko pani pale mimi. Tasikia ndege zimelipua zile tawa mbili wapi? New York, na nyingine imejaribu kupiga Washington, ile Pentagon ikafeli, ikapiga pambizoni, na nyingine ikawahiwa. Ulimwengu ukashtuka katika mshindo unaoitwa wa ugaidi walivyouita wazungu, walivyo mahodari katika zitimbi na wanavyojua ulimwengu wa Kiislamu ulivyo na upungufu wa ilmu na wai wa kufahamu mambo, wakateka advantage katika hisabu zao ndefu na dola za Kiislamu walitumia tukio lile kumaliza hisabu zao. Wakati wa Bush kukaundwa jeshi, ikaenda ikapigwa Afghanistan ambao ilikuwa imetawaliwa na nani? Na Taliban. Kukaenda kukapigwa Iraki, na ilikuwa mfululizo kulingana kwenye listi, ukirudi katika rekodi ilikuwa zisiishie Iraki, na wamekuja kuziishia katika mwaka 2011 ndo wamezitumia. Lakini shida walizozipata pamoja na kuzimaliza zile nchi iliwafanya kidogo ile kasi waipunguze. Lakini ilikuwa baada ya Iraki kuna Syria, kuna dola nyingi. Iwekeni hiyo. Leo tumekuja Talibani wale wale tuloambiwa ni magaidi na kuloundwa jeshi kwenda kupigwa kabla ya yuzi. Sisi hudandia mambo, hatufuatilii mambo. Habari ukizidandia utaingia katika kupoteza, utaingia katika hamajun ruha. Habari ni kama tunda za tasbihi, siasa sharuti uziunganishe. Miaka miwili mitatu iliyopita, wakati wa kipindi cha Trump, hata huyu Biden, kulikuwa na mufawadhat, mazungumzo yakiendelea Qatar, mezani Amerika na Taliban. Wale ambao walikuwa ni nani? Ni magaidi. Wale ambao walikuwa sijui ni ziuaji, wale wameendelea mpaka kwa sababu Amerika kimemfika hapa. Alitaka kutoka Afghanistani kwa, wanasema kwa stara, si mazungumzo kwamba alikuwa wapenda mno, ni wamtoe kwa nini? Kwa stara, atoke taratibu, kusiwe na matatizo. Hilo ni tukio napenda muliweke vizuri sana. Tukio hili hili lileteni hapa. Umepigwa mwaka 2010 na ngapi pale? 13 sijui ni 14, imepigwa Mpeketoni. Na baina qausain inaoambiwa magaidi. Suala ni hili, napenda muwe watulivu. Tangu matukio yale yatokee, wanaolipa thamani ni nani? Angalia, tangu tukio la Septemba New York litokee, waliolipa thamani ni nani? Waislamu. Waliofaidika ni nani? Ni Amerika. Alijipa nafasi ya kufanya atakalo ulimwenguni. Na leo sisi imekuwa ukinena neno kidogo gaidi, ukifanya harakati kidogo utapotezwa, ukifanya kadhaa kidogo. Yani kitu cha kwanza imekuja kunyamazisha watu. Utaona watu hupotezwa ovyo ovyo. Kitu cha pili, ardhi huku poti yajengwa, ardhi yainuliwa thamani kule, huku utalii wauliwa, mahoteli yaanguka na bichi zaanguka. Twende kwenye hesabu za kiuchumi. Na mashallah, kuna rafiki yangu mmoja ananiambia kila ikiadia season lazima kutokee tukio ya mutaamali, kama ile drama ya yuzi pale Likoni. Ile ilikuwa ni drama ile. Na waandishi wa habari wako tayari, na husonga na hufunguliwa mfuko subutu. Zile ni drama. Haya mambo yanayofanywa mabarabarani zote ni drama. Wana ajenda wataka kutembea nayo, lakini haya yataka ufahamu na wai, na tusiwe ni hamajun ru'a, twafuata kila upepo. Nukta ya mwisho nimalize khutba yangu, napenda tu muyazingatie haya mambo yanayoendelea leo kwa wanasiasa wetu. Ukifungua habari leo, warushiana tuhuma, watukanana, maneno mazito mazito, maneno ambayo hayastahiki kwa viongozi wa nchi kunena. Wote wa upande huu na upande huu, kila mmoja leo humwambia mwendani wake mwizi. Kila mmoja leo uko tayari kumfungulia mwendani wake faili. Sitaki hapo mimi, nitakapo mimi ni hapa. Wakenya wako wapi? Ukiketi bila ya wimbi la tangatanga, sio upande huo mkuliwa tangatanga, na ukaketi bila ya wimbi la kieleweke upande huu wa pili, ukajivua kwenye hawa hizi za kisiasa, ukaketi ukaangalia, utatokana na tija. Kumbe watawala wetu wa kisiasa mbizi kiasi hiki wote. Maanake huu ni wakati hupanana kweli. Kitu muhimu tunachotaka tukisome ni hiki kwanza, kwamba wote hawa kumbe wakiwa pamoja hunyamaliana, wakatujepea kisawa sawa. Siku wakikosana wakafunguliana faili na hawana haya, wakatoka mbele za watu wakayanena maneno vile wanavyoyanena.
Hawana haya. Kwa nini? Kwa sababu wayua aktharuna hamajun ru'a, wengi katika sisi twapekwa na mawe na wave za kisiasa. Wa ila lau kulikuwa kuna wai ufahamu, hii tabaka yote ya kisiasa itakapigwa peo. Nani atanikinaisha mimi kwamba ule ni mwizi bila kutaja majina? Na wewe unaambiao una historical injustice ya wizi. Wakenya waiua. Nani atakuja kunikinaisha mimi kwamba yule amesimama umwambia yule sijui amejepa ardhi eka 1000 ama ardhi eka 1500? Wewe mabegi ya title katika kila mkoa wa Kenya una maelfu ya eka umeyatukua. Nani ataweza kunikinaisha? Lakini haya yataka nini? Alilmu walwai, fahamu. Lakini walipotupata kwamba sisi ni watu hatufahamu na twangoja mawimbi ya kisiasa, ndio walikuja wakatupeleka namna hii. Ya Kumail annasu thalatha, e Kumail, watu ni aina tatu: alimun rabbani wa mutaallimun ala sabili najat wa hamajun ru'a. Ni mwanachuoni msomi, si mwanachuoni kwa maana tu ya dini, msomi ambaye elimu yake yamuongoza katika maisha yake, au ni mwenye kusoma huko barabarani. Na fungu la tatu ni hamajun ru'a. Na nukta muhimu katika maneno haya, wanazuoni watuambia katika alim ametaja mufrad, katika mutaallim ametaja mufrad, lakini alipofika kwenye hamajun ru'a ametaja nini? Jamu, ikimaanisha hawa ni kidogo, fungu la kwanza, na fungu la pili ni kidogo sana, fungu la tatu ni lingi na ni kubwa, ambalo ndilo linalopekesha jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.